Luck anatupa wasaa wa kuendelea kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Sunbella. Karibu Pastor.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena.
Ndio.
Last wiki mbili zilizopita, wiki iliyopita sikuwepo kwenye kipindi.
Sawa.
Wiki iliyopita ile nilikuwa Malawi.
Ndio. Wapi?
Malawi.
Unaenda Malawi?
Ehe, nilikuwa Malawi nilienda kwenye kuzika.
Sawa.
Kitu ambacho nilishangaa kuna wadau wa Chomoza vibaya mno.
Malawi? Ah, Pastor, serious?
Ehe. Kwa hiyo ninapokuambia sasa hivi kuna watu wanatufuatilia vibaya mno Malawi. Ni kitu nilikuwa sielewi.
Wamekaa kwenye TV?
Yaani mimi nimefika kwenye msiba tu naomba Pastor! Pastor Chomoza!
Hey.
Pastor Chomoza!
Hey.
Kwa hiyo kaniambia nimfikishie salamu tena hawakumbuki majina. Yule jamaa mweupe na yule jamaa mfupi. Kwa hiyo mna salamu nyingi sana kutoka Malawi.
Aisee, umenisababisha kweli Malawi. Aisee, Mungu awabariki sana.
Na wanafuatilia sana sana kipindi sana sana. Sema waga tunaangalia ile alafu ndo tunaingia kanisani.
I see.
Kwa hiyo tuna wadau sehemu nyingi. Sikujua kama Clouds inashika kule Malawi. Yeah, tunaendelea na somo letu leo, nataka nimalizie sehemu ya 7, ya mwisho.
Leo ni sehemu ya 7 sasa. Ni ya mwisho.
Kwa najaribu kuelezea jua sababu ya matatizo ambayo unapitia.
Aha, okay.
Na nimeangalia vitu mbalimbali. Mara ya mwisho nilizungumzia kwa habari ya Shimei, kama unakumbuka Jimmy. Na tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya limitation, kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya lakini kuna sehemu ambazo unaweza ukawa limited. Leo nitazungumza kidogo tena ndani, lakini nitazungumzia sana kwenye eneo za location.
Sawa.
Na tutaenda kumalizia hapo. Afu kimpendeza Mungu kijayo tutaendelea na kingine.
Sawa. Sawa.
Mzee wa Digital Bible.
Kama kawaida.
Tuanze kwa kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka.
Hii ni habari ya Abrahamu, na tunamsikia Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Mungu anataka kumbariki Abraham, lakini anakuja na condition kwamba ili niweze kukubariki kuna physical location siwezi kuachia baraka zangu. Ni lazima uondoke kwenye hiyo location uliopo na uhamie location nyingine. Na sehemu ambapo mimi nitaenda kukubarikia nitakwambia, lakini kama hautaweza kuondoka hapo ulipo, sitaweza kuachia hizo baraka. Manake kuna maeneo ambayo physically Mungu aliliangalia lile eneo alilopo akajua Ibrahim hawezi kucontain zile baraka akiwa kwenye lile eneo. Na ili Mungu aweze kurelease zile baraka zake, kuachilia zile baraka zake, inamlazimu Ibrahim aondoke physically aende sehemu nyingine. Kwa hiyo manake nini? Manake kuna eneo ambalo ni rahisi baraka kuachiliwa na Mungu, na kuna eneo ambalo baraka haziwezi kuachiliwa. Na nataka mpenzi mtazamaji uanze kufahamu these are physical location, ni maeneo kabisa. Ni kama Mungu anakuambia sali anakwambia ondoka Dar es Salaam. Nataka kukubariki lakini ondoka Dar es Salaam kwa sababu baraka zako ziko Shinyanga. Mpaka utakapofika Shinyanga ndipo sehemu ambapo nitakubarikia. Na hichi ni kitu cha kawaida sana na watu wengi huwa hawaelewi. Kuna watu wanasemaga mimi nafanikiwa kokote ninakoenda. Sio kweli. Yaani kuna specific location. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anahamishwa Dar es Salaam anakasirika, alafu anahamishiwa kazi mkoani, alafu kija kumwambia rudi Dar es Salaam hataki tena. Unaona? Kuna watu Dar es Salaam pamoja na mzunguko mkubwa wa pesa lakini wanapigika vibaya mno. Lakini huyu mtu akienda mkoa ambao hauna mzunguko wa pesa, unashangaa anashamiri. Maana kuna physical location ambazo zinaweza zikarespond huyo mtu akaweza kufanikiwa. Huwezi ukasema unafanikiwa wewe kila sehemu. Kama unafanikiwa kila sehemu, nenda jehanamu uone kama utafanikiwa. Umeona? Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kweli unaweza kufanikiwa na hayo ni specific. Na tunaweza kukiona hicho kitu. Mungu alimwambia Abraham kwamba sikiliza Abraham, ninajua hapo ulipo na ulipokaa Haukukaa kwa sababu ulitaka kukaa, ni kwa sababu babako aliishia hapo. Na nilishakufundishaga nyuma, sababu ya babake kuishia pale ni kwa sababu alianza kuabudu miungu ya pale. Kwa hiyo Mungu angembariki Ibrahim pale, Ibrahim asingerudisha ule utukufu kwa Mungu, kwa sababu kuna miungu tayari imeshaabudiwa pale. Kwa hiyo ile location haikuwa nzuri kwa ajili ya Mungu kuchukua utukufu. Na ili Mungu aweze kumbariki sasa na Ibrahim ajue kwamba nimebarikiwa, ilikuwa inamlazimu amhamishe sehemu nyingine. Nataka tuanze kuangalia hizi ni physical location kabisa, na nataka tuangalie mifano mingi. Nataka tuende pia kwenye Agano Jipya. Kitabu cha Yohana
Yohana kama Yohana
mlango wa kwanza, unisomee mstari wa 45 mpaka 46.
45 inasema, Filipo akawaambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati ya manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema toka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Umeona eh? Tutasoma tena taratibu. Anasema Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati. Maana walikuwa wanamsubiria sana. Alafu Torati ya manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Mtu wa Nazareti,
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
njoo uone.
Ukisoma vizuri, Nathanaeli hakuwa against Yesu. Alikuwa anamkubali sana Yesu, lakini alikuwa na shida na Nazareti location, kwa sababu ilikuwa inafahamika hakuna kitu kikubwa kinaweza kikatokea Nazareti.
Location.
Yaani haiwezekaniki, huwezi ukatoa mwanasiasa mkubwa. Yaani sasa ukituambia kwamba huyu Yesu ambaye alitabiriwa tunamjua atakavyokuwa mkubwa ametokea Nazareti, haiwezekani. Kwa hiyo maana yake nini? Filipo angemwambia kwamba Yesu ametokea Yudea au ametokea Samaria, ingekuwa rahisi sana yeye kuamini Nathanaeli. Lakini kwa sababu ile location wanaijua kwamba hiyo location haiwezi kazaa watu wakubwa, maana chochote ambacho ni kikubwa hakiwezi kutokea kwenye ile eneo. Kwa hiyo Yesu sina shida, ila kinachonipa shida ni Yesu kutoka kwenye lile location. Umeona eh? Kwa hiyo unaanza kuona kumbe kuna kule tumejisoma kwa Ibrahimu ilibidi ahamishwe location ili Mungu ambariki awe mkubwa. Huku kwa Yesu tunaona kitu kingine tena kwamba kwenye location ambayo alikuwepo, hiyo location hairuhusu kutoka vitu vikubwa. Na hicho tunakisoma kwa sababu Nathanaeli anasema, anazungumza, sikiliza, haiwezekani neno jema.
Kutoka Nazareti.
Yaani haiwezekani. Haiwezekani msanii mkubwa akatoka hapo.
Du.
Yaani hapo tukisikia kibaka, umeelewa? Yaani zao la hiyo location tunaifahamu.
Changudoa.
Na ukiangalia kwa nini kasema hivyo, manake hawezi kuongea without any experience. Yaani ana taarifa, ana knowledge kwamba hili eneo tuna sifa nalo, tunalijua.
Pastor John anaongea hivyo, kuna makabila yanayotafaka lakini hapana.
Ndio tunakoenda, subiri tutafika. Sasa unaweza kuona kumbe location ina uwezo wa kuzaa kitu, na hicho kitu kikizaliwa kikashindwa kufanikiwa au kikafanikiwa. Na hizi ni physical location, lakini swali la kujiuliza, how could that be possible? Eneo kama eneo likashindwa kutoa kitu chema,
Kweli.
Why?
yani it is impossible.
Mcheza football akatoka Ushuani.
Yani kwa nini eneo kama eneo moja liweze kufanikiwa sana, eneo jingine lisifanikiwe kabisa na lisiwe na historia ya kufanikiwa kwa eneo lao? Maanake nini? Though tunaona ni physical location, but also it's a spiritual location.
Hebu rudia kidogo hapo.
Weka msisitizo.
Though tunaliangalia lile eneo kama physical, tukiangalia lile eneo tunaona kama ni physical location, ni eneo tu la kawaida, lakini spiritually also ni spiritual location.
Location.
Kwa hiyo lile eneo zote tunaliona liko wazi, liko free, lakini katika ulimwengu wa roho ni eneo ambalo limefungwa, haliwezi kuzaa matunda mema kwenye lile eneo. Ndio maana though kwa Ibrahimu ilikuwa ni eneo la kawaida kabisa, sawa, lakini lile eneo lilikuwa ni eneo ambalo walishafanyika matambiko kwenye lile eneo.
Na nguvu za giza. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho lilikuwa ni eneo ambalo haliwezi kupitisha baraka tena. Spiritually kulikuwa kuna kitu kinaendelea, though physically it was normal. Ndio maana Mungu akataka kumtoa kwenye lile eneo amfikishe eneo ambalo akimbariki baraka zitaonekanika zake. Sasa ngoja nikupe mfano mzuri. Umewahi kujiuliza Mchaga, sawa eh? Kwa mfano kabila la Mchaga. Mchaga anaweza akazaliwa labda Marekani. Ni Mchaga huyo, lakini kaenda babake na mamake kazaliwa Marekani, kasoma Marekani, kakua Marekani. Lakini ukija kukaa na huyu Mchaga utakuja kugundua zile hali za kupenda shekeli bado anazo, though kazaliwa kule. Sawa eh? Kwa hiyo utakuja kugundua kumbe pamoja na kwamba anaweza akahama physical location, lakini spiritually you are belonging in your location. Okay. Kuna makabila sitaki kuyataja. Kuna watu wamezaliwa Dar es Salaam. Sasa ukikutana naye tu unajua jinsi anavyoringa. Yaani kazaliwa Dar es Salaam, kasoma Dar es Salaam, kakulia Dar es Salaam, hajawahi kuzaliwa kwenye hilo location ambayo ni kabila lake latoka. Lakini ukimwona unamuona ana behave sawa sawa na kule
Na kule kwa.
Kule kwao.
kwao. Yaani ukimuona the way anavyo respond, the way anavyojisifia, akinunua gari kila mtu kajua, yani dharau na nini. Yaani ukimwona, lakini kazaliwa Mwananyamala hospitali.
Why?
Kakulia Makongo, kasoma wapi?
Why? Why?
Shida ni nini? Mbona huyu hajatokea kule? Lakini bado ana behave sawa sawa na kule. Ndio maana nasema kumbe it's no, sio tu physical location, ila kuna namna ambavyo zile location zina nafasi pia spiritually. Kwa hiyo unaweza kana Jimmy ukazaliwa Dar es Salaam, lakini wewe ukawa hold Moshi ulipotokea. Na vitu vyote ambavyo vinafanyika kwa watu wa Moshi, hata kama we hauko Moshi, bado vitafanyika kwenye maisha yako.
Kwa hiyo hapa hadi sasa hivi kuna location kwa maana ya location ni physical,
Physical.
Physical.
na kuna location kwa maana ya mtu, kwa maana kule problem ilikuwa ni location, lakini Abraham ilibidi ahame.
Aondoke.
Amen.
Lakini kwa watu wengine pale wana excel tu, ila Abraham pale
Unasema hapa haiwezekani.
Ayendi.
Yeye pale, yeye pale unastaki.
Kastak.
Ndio maana sasa unaweza uka ndio hicho nataka kuongelea.
uko kwenye ofisi moja na mtu.
Unaweza wewe hapa club ukaona, hapa mbona mimi napigika? Lakini Jimmy ana
Kuna mtu anapenya.
yaani inawezekana unafungua frame hapo ITV. Afu biashara ina tight vibaya mno. Afu unahama.
Pale pale kutoka.
Pale
Unahama afu anaingia mwenzako.
mwingine.
Ukipita paka unatetemeka yani.
Pale sio wewe sasa.
Sio wewe, umeona eh?
Sio wewe.
Sasa ndio maana nasema kuna vitu ambavyo kuna watu ambao sasa ukianza kuhangaika kuhamahama unaweza ukashangaa umemaliza jiji.
Kusema labda location ni mbaya.
Umeona eh? Kwa sababu wewe unadili physically. Umeelewa? Ila kumbe location yako sio physical, ni spiritual.
Spiritual map hizo.
Ni spiritual map wewe. Ndio maana
Sambwala spiritual map.
mimi nimejifunza sasa hata kwenye makanisa. Unaweza ukakuta mtumishi kafungua kanisa sehemu na ikashindikanika kabisa. Akaondoka, akaenda kupanga sehemu nyingine au akajenga sehemu nyingine.
Na hiyo hata mimi kitabu naweza kuandika.
Hata nini?
Umeona
Kitabu naweza kuandika.
Kwa nini?
Hai, mbona iko live kabisa?
Umeona eh?
Sasa.
Hapo Sinza Mall.
Ah, sawa. Hapo?
Umeona eh?
Ah, we stop. Ah, basi ishia hapo hapo sawa. Utakanyaga atakanyaga waya sasa hivi.
Nabadilisha mfano. Nabadilisha mfano.
Hata Mzizasari.
Anakuelekeza kanyaga waya. Ah, basi baki kwa sasa sawa.
Mzizasari.
Unaweza kukuta yani the same business. Kwa mfano kuna rafiki yangu mimi alikuwa pale Afrikana. Amefungua eneo la chakula. Sawa eh? Na akastruggle karibu miezi 4 5. Na ni kweli mimi, yani unajua mimi nilikuwa napita pale kula. Sio kwa sababu yani ile kumsupport.
Naunga mkono.
Unajua sasa ukifungua kaoshe inalazimu mimi nije kuosha kwako. Yani sio kwamba unaosha vizuri, ila sasa da mshikaji wetu huyu
Ndio. Tumunge mkono.
Tukamunge mkono.
muunge mkono. Maana sisi tusipoanza kusupport tutasupport nani? Kwa hiyo unapita pale sasa nika napita yani, lakini pita pale unajikuta ni viti vingi lakini uko peke yako yani. Afu unapiga msosi
No.
Unaondoka.
unaondoka. Ikafika sehemu hali ikawa ngumu akafunga. Ese akaja jamaa mwingine pale. Parking hazitoshi. Parking hazitoshi. Lakini ni eneo hilo hilo.
Lile lile.
Akaenda akatafuta sehemu nyingine kwa ajili ya kufanyia biashara ya chakula, sijui kumeendaje. Lakini yule aliyekuja pale anafanya hivyo hivyo vitu, lakini watu ni wengi sana sana.
Tunajifunza nini hapa? Kwamba kuna wakati mwingine sababu zinaweza zikaonekanika ni physically. Yaani unaweza ukawa na majibu ya kawaida kabisa kwa nini umekwama kwenye hilo eneo ambalo unakwama. Mazingira yakakupa majibu sahihi, and yet hayo majibu sio sahihi, sio husika kabisa.
Sio husika.
Yaani sababu halisi waga inajificha. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Kwa sababu alishajua kwamba Nazareti halitoi jambo jema. Kuna kitu kilitokea hapa sasa. Chukua Biblia. Kitabu cha Luka
Luka
mlango wa 18.
18
Nisomee mstari wa 35 mpaka wa 40.
35 mpaka 40.
Mpaka 40.
Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano akipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliomtangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi kupaza sauti, ee mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona.
Tumalizie hapo kwa sababu tunachotaka kiko hapo juu. Kuna kitu hapa sasa nataka tukiangalie. Ona watu wanavyomuelezea Yesu na kitu kipofu alichokisema. Biblia inasema hivi, akawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano akipita, aliuliza kuna nini? Ona watu wanavyomjibu. Wakamwambia, Yesu wa Nazareti. Kumbuka hilo neno, Yesu wa Nazareti anapita. Wanajua Nazareti hakunaga jambo jema, na kipofu anataka uponyaji.
Jema.
Nikimuacknowledge kama wa Nazareti, inawezekana nisipone. Umeona, kwa sababu ninajua weakness iliyoko Nazareti. Ona kipofu alichokifanya.
Nazareti.
Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi. Hakutaka kutaja Nazareti.
Sio Yesu wa Nazareti.
Sio Yesu wa Nazareti. Hata mimi ninajua kwa habari ya Nazareti. Ngoma macho asije akagoma kufunguka. Maana huku hakunaga mtu mwenye sifa kubwa. Siamini kama uponyaji unaweza kutoka kwa mtu wa Nazareti. Sasa though naona anaponya, lakini ili nisije kujiwekea limitation, ngoja nibadilishe. Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, e mwana wa Daudi unirehemu. Kang'ang'ania hiyo hiyo. Yaani yeye kakomaa kwamba mwana wa Daudi, mimi Nazareti, Kwamba ninajua nikipiga tu Nazareti kwa mfumo ulioko Nazareti, naweza nikachemka. Kwa mimi kitu ambacho ninakifanya, mimi nakomaa na mwana wa Daudi.
Hapa ni Daudi.
Akashanjigia angani.
Akachanjia map.
Akacheza, wanamkataza, wanaambia kage, hapana, sio Nazareti, ni mwana wa Daudi.
Wana Daudi.
Na ukisoma hapo chini, Yesu akasimama akauliza, nataka kufanyia nini? Akamwambia nataka kuona tena. Afu Yesu akamfanyia uponyaji. Mpenzi mtazamaji, kitu ambacho nataka uelewe, usitegemee sana mazingira ya kimwili. Sawa, eh? Tumefundisha juu ya sababu ya changamoto unayoipitia au sababu ya tatizo lako. Tumefundisha karibu vipindi 7. Lengo letu kubwa kama Chomoza, tunataka uanze kuwa na jicho la tofauti.
Amen.
Unapoona hiyo changamoto ambayo unaipitia, jiulize, je, is this a spiritual issue or it's a physical issue? Na siku zote any physical issue ukideal nao physically unafanikiwa. Na hakuna hatari kubwa kama physical issue ukaichukulia as a spiritual issue. Kwa sababu kwenye makanisa napo hii ni changamoto sasa.
Physical issue inachukuliwa kuwa
Wanachukua spiritual issue.
Spiritual issue.
Yaani ni kama vice versa. Kanisani vitu ambavyo ni physical wanavichukulia spiritual. Duniani vitu ambavyo ni spiritual wanavichukulia physical. Yaani nikiwa namaanisha hivi, kuna watu kanisani hawana kazi, sawa, eh? Na wanazidi kuomba wapate kazi, and yet
ndio upate kazi.
Hawapati kazi.
Hawatumi CV. Umeelewa eh? Yaani hawajiongozi, wanapiga tu zile tatu kavu. Umeona eh?
Wakitafuta kazi.
Wanatafuta kazi spiritually kwenye madhabahu. Umeona eh? Lakini hawa move physically. Umeona? Lakini sasa kuna watu ambao pia physically wanatafuta sana kazi, and yet sababu ya kukosa kwao kazi sio physical. Sio kwamba hawana qualification, ila kuna vifungo viko ndani yao. Kwa hawa walitakiwa watune, wabadili kutoka physical kuja spiritual. Umeona, waanze kusema ha, kwamba nimetafuta sana, mbona sijapata?
Mbona sipati kazi?
Ehe, ngoja niangalie sasa katika ulimwengu wa roho, kwenye mambo ya kiroho kukoje. Na kanisani napo wanataka kufikiria, nimeomba sana, nimekemea sana, nimepanda sana sadaka, mbona bado sifanikiwi?
Tatu kavu sana.
Ngoja niongeze na bidii. Kwa sababu nako ni kamtego. Kuna mtu anaomba, mimi nikutana na mkaka, anaomba vibaya mno kwa habari ya mke. Ananiambia na vita, yani mimi issue ya kuoa ni vita. Sasa nikamuuliza, akaniambia naomba sana. Nikamwambia sasa baada ya kuomba,
What next?
yani kuna unaona? Anambia mimi najua. Mimi najua tu Bwana atafanya.
Atamleta.
Yani how? Kwa sababu pray and watch. Umeelewa eh?
Yes.
Uko kanisani unaomba lakini
Lakini unaangalia
Umemgusa, yani anaweza akakanyaga wazi, ndio maana muangalia vizuri hapo.
unaona eh? Sasa lazima kuna vitu ambavyo ni vya kiroho tuvichukulie kiroho, na vitu ambavyo unatakiwa kuingia mwilini lazima uchukulie mwilini. Ukikosea ukafanya tofauti pande zote una struggle.
Uta struggle.
Wa kiroho ambao una kiroho sana, unaviacha vitu vya kimwili unavidharau, uta struggle kwenye maisha. Na mtu ambaye ni wa kimwili sana hau concentrate kwenye vitu vya kiroho, na uta struggle kwenye maisha. Sasa nachotaka kuambia, kama Nazareti ilikuwa ni physical location and yet spiritual ilikuwa ni function, pia kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona ni physical lakini spiritual vina maana, vinatokea. Kuna watu hawaolewi sio kwa sababu sio wazuri. Jana tulikuwa kwenye ibada na binti mmoja akasema ana masters vizuri, lakini kila akiingia kwenye mahusiano yaendi. Amekuja Jumatano kichwa kwa kichwa, akapiga mweleka, amepeleka kule, anasema nimeombewa, nimetoka na amani, lakini kumbe lijitu linaongea ndani yangu linasema lilikuwa limenioa na linaishi baharini. Umeelewa? So spiritually she was married, physically she was single.
Tu.
Umeelewa? Kwa akitembea na pete zake na ile Peruvian sijui zile hair, weka zile kucha, kila mtu anamuona, kila mtu anampenda, lakini hakuna mtu atakayethubutu kumuoa kwa sababu spiritually ameshaolewa. Kwa hiyo kila mtu atakapokuwa anajitahidi kuja karibu, wanamsogeza. Utashangaa ugomvi unatokea, yani from nowhere.
basi tuachane.
Kwa nini, ni kitu gani? Lakini pia jamaa akikomaa sana, kama upendo wake umekuwa mkubwa sana, wanamtandika jamaa. Anaweza ukambana kidogo kwenye uchumi. Kila akitaka kuja nyumbani ndo gari imeharibika. Kila akitaka kuja kujitambulisha msiba kwa umetokea. Kwa unashangaa yani kuolewa kwako utafikiri kipindi awamu za uchaguzi, yani miaka 5 mpaka mahari inapelekwa miaka 5, alafu ndoa baada ya miaka 5 miaka 10. Lakini behind the scene kumbe kuna tatizo la kiroho.
Tusicheke kama mazuri.
Umeona? Sasa nachotaka kuambia wapenzi watazamaji, tujifunze kuangalia hivi vitu. Ndio dunia tuliopo. Yaani hauwezi kuignore, hauwezi kukataa. Ukisema siamini nguvu za giza, siamini uchawi, ni tatizo lako kwa sababu zimeanza kwenye Biblia. Kama uamini Biblia sawa, lakini kama unaamini Biblia, nguvu za giza zimeanza kwenye Biblia.
Zipo.
Ehe, tumeona Agano la Kale, tumeona Yesu akidili nazo. Maanake kama Yesu alidili nazo na Yesu akumaliza mapepo. Umeona? Na inaonyesha kabisa aliacha, wakilapita wakaendelea, wakamaliza, bado yapo. Naendelea. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza kuwa limited bila wewe kujijua. Sasa mpenzi mtazamaji, unatakiwa kujiongeza.
Leo tuna full stop. Tuzungumzie kidogo hapo Bera. Umeanza Juma.
Tumeanza Jumatano na nafikiri ni semina yetu ndefu ambayo hatuja kufanya. Tunaanza Jumatano mpaka Jumatano. Na siku ya Jumatano na Alhamisi nilizungumzia sana kuhusiana na matatizo ambao watu wanapitia ambao hawakuyaanza wao. Na Jumamosi tukawa tuna maombi.
Yeah.
Ijumaa tukawa tuna maombi ya kudili na hicho kitu. Mpenzi mtazamaji, wewe nenda YouTube ukaone. Ukaangalia tukaona yale mafundisho, utaona pia kilichotokea. Tulimshangaa sana Mungu.
Lakini jana pia tukaanza tena mwendelezo na tunadili sasa na issues zinazotukwamisha kwenye eneo la uchumi. Kwa jana tumeanza kujifunza mapenzi ya Mungu ya sisi kufanikiwa, ni sisi tufanikiwe, lakini shetani anafanya nini ili tusiweze kufanikiwa? Kwa leo naendelea kidogo hapo, alafu kesho tutadili na maombi. Huwa napenda sana kujenga watu kwenye neno alafu maombi. Kwa hiyo kesho tutaingia kwenye maombi maalum ambayo yatadili na hilo eneo la uchumi. Kwa mpenzi mtazamaji, kama uko Dar es Salaam, nafikiri ujiongeze tu, karibu kwenye semina. Tunaanza leo Jumapili na jana tunaanza saa 8:30. Saa 10 kamili mimi napanda madhabahu.
Na itaisha lini hii semina?
Jumatano.
Jumatano
Ndio mwisho wa semina. Kwa hiyo mtu ajue kabisa kwamba hii semina inaisha Jumatano.
Yes. Jumatano tutakuwa tunamalizia.
Tunakuwa tunamalizia.
Tunaita Jumatano ndo finali.
Okay. Unasemaje uje sema time? Namba, okay, namba kwa ajili ya
Okay.
ile pale amesema
sio pale basi.
Kuna namba ambayo inapita hapo kwenye screen. Kwa hiyo kwa wale wanaohitaji direction kujua ni sehemu gani, una maswali, hakikisha unaicheki hiyo namba, unapiga, unauliza, watakuelekeza eneo na ni bure.
Kuna rafiki yangu mmoja yuko USA anaitwa Shabani, anaangalia sana masomo haya kupitia YouTube. Ameona semina yako, amekupongeza, lakini ameomba baada ya kumaliza semina anataka kukuona.
yuko Marekani.
Anataka niende mimi Marekani?
Amesema no, amesema ni kama ameweza akafanya conference room ya video, ana jambo. Kila nikimuuliza sasa, hapana, nataka nionane na mchungaji. Kasema kabisa nitapiga hata kama nikugharamikia, nitagharamikia.
Ampeleke tu. Ampeleke mtumishi.
Ampeleke mtumishi.
Yes.
Hilo kwa Shabani hawezi kushindwa.
Basi ongelea vizuri.
Jambo dogo sana hilo. Yaani jambo dogo sana.
Wacha Mkinga aende Marekani.
Ache?
Mwache Mkinga aende Marekani.
Mkinga. Mimi Bella alikuwa na swali.
Yes.
Kuna kitu wakati unamuuliza hilo swali, Mote ana jambo. Hebu muulize hilo swali.
Leo ni fainali.
Nusu finali
Leo ni nusu fainali kuelekea fainali. Kwa hiyo ishu kubwa hapa tunataka kujua somo la leo linaingia vipi? Yaani litaingia vipi kwenye hizi siku za semina, issue ya location.
Okay. Aha.
Sasa kwa mtu pale amegundua kabisa kwa kweli mimi hilo location nimeshajaribisha sana, yani ni la kwangu.
Langu.
Lakini sasa sijajua nikitaka ku detect yani location wise, yani ngoma inaenda vipi?
GPS isome.
Yani najitoaje hapo?
Uzuri siku ya leo tunazungumzia, jana na leo tunazungumzia sana vikwazo kwenye eneo la uchumi.
Yeah, okay.
Kwa nini tunakwama? Umeelewa eh? Na kwenye sababu ya kwa nini tunakwama, unajua hapa tuna nusu saa tu. Umeona eh? Kwa nini tunakwama, tutapanua sana haya majibu yake. Na tunapopanua majibu yake, maanake unaanza kujiona. Siku zote Mungu ili akutoe sehemu yoyote, kitu anachokifanyaga Mungu aga analeta neno. Kwa hiyo mtu yote akisikia neno la Mungu kajiona hilo ni la kwako, jua Mungu anazungumza na wewe ili utoke. Mungu halitagi muujiza, analitaga neno. Ukirespondi kwenye neno, Mungu analitimiliza neno. Kwa hiyo inawezekana unanitazama na umesikiliza hichi kitu unasema, acha sasa nilichokiongelea hichi kuna sehemu mimi kwenye location yangu nimekwama. Jitahidi uje kwa sababu tutaifundisha kwa upana kwenye hilo eneo, alafu itasaidia kuingia kwenye maombi.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, Pastor.
Kwa kumalizia kabisa, Mungu awabariki sana wapenzi watazamaji, na nimefurahi sana. Tuna sehemu kubwa, watu tuna coverage kubwa sana. Na kama ambavyo nimesema, nilienda huko wananiuliza maswali ya mila na desturi kwenye msiba, yani unajua kaka, kumbe wanafuatilia kiasi hichi. Kwa Mungu awabariki sana watazamaji wote wa Chomoza. Tunafurahi kufanyika baraka kwenye maisha yenu.
Amen.
La mwisho sasa, Jimmy, kuna namba inapita hapo kwenye screen.
Kwenye screen.
Kama uko Dar es Salaam, tunatengeneza utaratibu kila wiki kwenye magrupu, tutatengeneza magrupu, alafu kila wiki nitakuwa nafundisha kwenye magrupu mara moja, magrupu ya WhatsApp.
Kwa utakuwa unaingia unafundisha natoka
Natoka. Lakini hautaweza kunipata, najua watu watajaribu kunipata kwenye ile namba, haitakuwa rahisi.
kwenye namba.
Lakini nikuhakikishie kwamba kila wiki nitakuwa nakuja kwenye grupu ninafundisha mara moja. Tunatengeneza magrupu ya mikoa tofauti tofauti. Tunaanza na mkoa wa Dar es Salaam. Kama upo mkoa wa Dar es Salaam, tuma message kwenye WhatsApp kwenye hiyo namba inayopita kwenye group, kwenye screen, alafu andika niingize kwenye group. Sawa, tutaingiza. Kwa hiyo tutakuwa tunaingia mara moja, lakini pia link zetu zote za masomo tutakuwa tunadumbukiza, kwa hiyo tutakuwa tunapata faida ya masomo.
Da?
Sawa, hamna shida, nitakuja kusema kitu siku nyingine. Anyway, baada ya kusema haya, acha tupumzike, tutarudi hapa kumalizia Chomoza Clouds TV.